Allahul Jalilu. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyin khairul wara ar-rasulul mujtaba. Ma lil muslimina siwaka hisnun idha ma durru massahum wa naba. Walau hafidhu sabilaka kana nuwaran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Wa usalli wa usallimu wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu kwa ujumla wenu na wale ambao sio Waislamu, viongozi wenzangu, katibu baraza la mashekhe mkoa wa Tabora, kaka yangu Sheikh Jabu, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa mzee wangu kutoka Singida, waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali za kidini, waheshimiwa waalimu wa madrasa pamoja na wazee mashuhuri na vijana wenzangu kwa ujumla, pamoja na kina mama. Awali ya yote, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru shukurani za dhati shekhe wangu kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad, Shekhe Mubarak, ambaye yeye imekuwa ni sababu ya mimi kufika hapa kuja kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mwaka jana tu pia na yeye alikuwa nyumbani kwetu Kigoma kwa ajili ya kufurahika na kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hata umauti wa aliyekuwa shekhe wa wilaya ambaye alikuwa ni mjomba wangu pia, Sheikh Talha Idi Hassan Kibura, wakati kifo kinatokea, Sheikh Mubaraka na yeye pia alikuwa kule. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kukushukuru na kuwashukuru Waislamu wote katika mji huu wa Tabora kwa mapokezi mazuri yenye heshima, yenye thamani pamoja na hadhi. Hamkuyafanya haya isipokuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata ilifikia mahala ninachagua, shekhe, utakula nyama ya kuku au utakula nyama ya bata au utakula kanga. Hakuweza kuyafanya haya isipokuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.